Wadau wa sekta ya elimu nchini wameshauriwa kuongeza uwekezaji katika sekta hiyo ili kukuza na kuleta maendeleo chanya katika jamii. Haya yameelezwa na mkurugenzi wa elimu ya juu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Sylvia Temu alipokuwa kwenye warsha ya kufunga mradi wa kuimarisha mifumo ya elimu Afrika Mashariki SESEA wilayani Kilwa mkoani Lindi. Taarifa ya Evelyn Francis inasomwa na Bakari Mwarabu.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi walionufaika na mradi wa kuimarisha mifumo ya elimu Afrika Mashariki SESEA, wakionyesha furaha yao katika kuhitimisha mradi huo. Mradi huo umefungwa na mkurugenzi wa elimu ya juu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Sylvia Temu kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, akitoa wito kwa wadau wa sekta ya elimu nchini kuwekeza katika sekta hiyo.
Katika azma yetu hii tunawahitaji sana washirika wa maendeleo kama mtandao wa maendeleo wa Aga Khan ili tuweze kufikia azma yetu na ndoto yetu ya kufikia uchumi wa kati sio mbali sana, bali ifikapo 2025.
Aidha, Dr. Temu amewapongeza washiriki wa mradi huo kwa kufanikiwa kutimiza malengo ya mradi kwa muda muafaka.
SESEA ni kati ya mifano hai na bora ya kuigwa kwa taasisi zote za maendeleo zinazohamasisha ukuaji na upatikanaji wa elimu bora hapa nchini.
Nao baadhi ya washiriki wa mradi wamebainisha vitu mbalimbali walivyojifunza katika mradi huo.
Kabla Aga Khan haijatoa mafunzo yoyote kuhusu darasa la awali, yani tulikuwa tunashindwa jinsi ya kufundisha wale watoto, jinsi ya kutumia mbinu, yani jinsi ya kuandaa masomo, jinsi ya kuwaweka wale watoto katika hali ya utayari wa kujifunza ilikuwa ni vigumu mno. Lakini baada ya kupata semina ya Aga Khan tumeweza kupata mbinu mbalimbali za kujifundishia na mbinu za kufundisha wale watoto.
Lengo la kwanza ni kuongeza taaluma kwa walimu wa shule za awali na darasa la kwanza mpaka la tatu, professional development of educators. Katika eneo hili mradi umeafikia kutekeleza mambo mbalimbali ikiwemo kuimarisha ushirikishwaji wa kijinsia kwa kuendesha warsha na mijadala kwa wanafunzi na wadau mbalimbali nchini.
Hapa nchini mradi wa SESEA umetekelezwa kwa muda wa miaka 5 kwa zaidi ya shule 150 katika wilaya za Nachingwea, Kilwa, Newala na Lindi vijijini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Bakari Mwarabu, TBC.